Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Bwana Nifinyange, ni wakaribishe tena katika tafakari ya neno katika Jumapili hii ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka wa 2022, na neno letu leo limesheheni mambo matamu matamu, mambo mazito. Naona wachambuzi wetu na watafakari wetu wamejipanga, wako vizuri kabisa.
Naam, naam.
Basi tunaye ndugu yetu Benson Samuel, tunaye pia Gerard Peter, lakini mimi mwongozaji wa kipindi ni mtumishi wako mchungaji Peter Undole. Na mahubiri yetu ya leo ambayo baba mchungaji ametuhubiria yalikuwa na kichwa kinachosema uwezo wa kujitawala kama mtawala. Uwezo wa kujitawala kama mtawala. Lakini kabla hatujakwenda kwenye moja kwa moja kwenye tafakari hiyo, nikujulishe tu mpenzi mtazamaji wetu kwamba kipindi hiki kinarushwa kwa udhamini mkubwa kabisa wa wenzetu wa Ndovu Specialized Dental Clinic. Kipindi hiki kinadhaminiwa na Ndovu Specialized Dental Clinic ambao hawa ni wataalamu wa mambo ya kinywa na meno. Wataalamu wa mambo ya kinywa na meno wamebobea huko. Na hawa wataalamu, Gerard,
Naam, naam.
ni wataalamu hasa wabobezi katika mambo haya.
Bobezi.
Nilifika mimi pale na nimeona wameangalia gap kwamba Watanzania wanakosa vitu gani.
Okay. Ndio.
Wakajua kwamba Watanzania wanakosa mambo haya ya ushauri. Hawapati ushauri sahihi kwa habari ya mambo ya kinywa na meno.
Ndio, ndio.
Ben, ushawahi kushauriwa namna ya kupiga mswaki?
Hapana, sidhani.
Kuna haja kuwatafuta.
Kuna haja ya kuwatafuta.
Yeah, kuna haja.
Exactly. Kwa sababu ndio maana wao wamekuja na mkakati kwamba wanasema wanatoa ushauri bure. Taka kujua kwa habari ya mambo ya meno, wao ni hiyo ushauri ni bure kabisa. Lakini si hivyo tu, wanatoa hii hali ya kuwa checked, yani kwenda kutazamwa tazamwa, kukaguliwa kaguliwa, hiyo wanafanya bure.
Okay.
Lakini pia x-ray, unajua unaweza ukaenda mahali unasema jino linauma, wanaambia ngoa, wanakuambia Kwanza wao wanakuangalia, wanakupiga x-ray waone ukubwa wa tatizo.
Ngoa, aulizi.
Hizo huduma zote ni bure, ni bure. Alafu watakushauri. Kwa hiyo Watanzania, fikeni kwa wataalamu hawa ili muweze kushauri. Wakati mwingine mdomo unanuka tu na hujui ufanye nini.
Yeah, ni kweli kabisa.
Unahitaji ushauri, unahitaji ushauri.
Ndio.
Na hawa mabwana wanapatikana wapi? Hawa wako Sinza kwa Mugabe. Beni unanifahamu, mtoto wa mjini unafahamu daa vizuri.
Yeah, yeah.
Sinza kwa Mugabe.
Sinza kwa Mugabe. Hii ukitokea Shekilango.
Mwendokasi.
Unatoka yeye mwendo kasi Shekilango pale kama unakuja Sinza.
Sinza ndio.
Mataa ya kwanza yale kabisa, mataa ya kwanza kabisa. Ukivuka tu kushoto kwako unaona gorofa pale wameandika kabisa Ndovu Specialized Dental Clinic. Kuna mtu pale anaitwa Dr. Ben.
Na mimi nitaenda kesho.
Hatari. Hatari sana. Mimi nimepata ushauri, nilikuwa na mapengo na nini.
Ndio, ndio. Ah. Sasa hivi hakuna. Naona unacheka vizuri kabisa.
Nimeziba. Vizuri, nimeziba.
Unakula nyama sasa.
Kabisa kabisa, jino limewekwa. Lakini mengi nitawaambia wiki ijayo.
Sawa sawa. Ah, sawa.
Sawa sawa.
Lakini tuwasi twende pale kwa ajili ya huduma kama hizo. Moja kwa moja katika tafakari yetu ya siku hii ya leo. Uwezo wa kujitawala kama mtawala. Baba mchungaji kama tulimsikiliza kwa makini alisema katika mahubiri yake kwamba ile Mwanzo 1:26 kwamba Mungu alimuumba mtu akiwa na moja kati ya makusudi yake ni kumfanya kuwa mtawala. Benson Samuel. Kutawala maana yake nini?
Nilimsikiliza kwa makini sana baba mchungaji alivyosema juu ya kutawala. Lakini nilipenda sana yale maneno ambayo alikuwa ameyagusa ni kama kulinda, kutunza na kuhifadhi kitu. Maana yake kuwa na huo uwezo wa kulinda, kutunza Na kuhifadhi. Ukweli ni kwamba kimezungumzwa kitu kikubwa sana, lakini ukifuatilia kule YouTube utaendelea kuelewa. Lakini nilichokuwa nataka tu uelewe hapa ni kwamba maneno haya kama mtawala ya kulinda na kutunza na kuhifadhi kitu ambacho Mungu amekiweka sawa sana, tutakavyoendelea kutafakari huku, ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana.
Gerard, naamini ulikuwa unasikiliza kwa makini.
Ndio, ndio. Sasa.
Mungu ili kusudi lake la kumfanya mtu kuwa mtawala, alitaka sasa huyu mtu atawale nini? Atawale vitu gani?
Ah, kama sitakosea kwa jinsi nilivyoelewa somo hili zuri kwa mchungaji, unajua mtu aliumbwa ili kutawala vitu, kutawala hali, kutawala viumbe, kila kitu, hali, viumbe, kwamba hivi vitu viwe chini ya mtu.
Yeah. Mm. Mm. Mm-hmm. Vitu, hali, viumbe. Mm.
Hilo ni lengo la Mungu kwamba lengo mwanadamu awe juu, atawale hivi vitu vyote, maana awe na mamlaka utawale.
Nikikupa ndoa utawale ndoa, sio ndoa ikutawale.
Hapana, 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 utawale vitu, hali, mazingira na viumbe mbalimbali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wengi siku hizi pesa imetawala watu pesa, lakini Mungu ametuumba tutawale fedha, mali, tuvitawale.
Mm-hmm. Kwa hiyo pale ni kama alikuwa anasema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu, ili afanye nini?
Mfano wetu akatawale
Akatawale. Anasema samaki, sijui nini.
baharini, ndege,
Kwa hiyo unaweza ukaona kama alikuwa anataka watu hawa wakatawale rasilimali, si ndio?
haswa rasilimali ya
Rasilimali. Na ukizungumza rasilimali, unazungumza rasilimali watu, rasilimali
Yeah.
fedha
vitu, rasilimali fedha.
sana sana
Lakini unaonaje Benson, Wakristo au watu hawa wanatawala hivi vitu au vitu vinawatawala? Wanatawala hizi hali? Maana unaweza kukuta hivi karibuni tumeanza kusikia watu wanauana kwa ajili ya mambo ya mapenzi na nini. Yaani mapenzi yanawatawala badala ya wao kujitawala.
Yanatawala sasa. Sawa sawa.
Hii inakaaje?
Hii ni kweli kama ambavyo tunaona sasa hasa kwa Wakristo wengi na kwa watu wengine kile ambacho Mungu alikusudia sisi tukitawale leo hii inatutawala sisi, na ndiyo maana Mungu anachukizwa sana, kwa sababu si kile ambacho alitaka sisi kitutawale ni kama tumemshushia Mungu hadhi, kwa sababu sisi mbele za Mungu tuna hadhi kubwa, na ndio maana akatupa mamlaka ya kutawala vitu vya namna hiyo. Kwa sasa hivi hatuoni, sisi tunaona vitu hivyo vina
Wewe Beni unatawaliwa na nini?
hiyo mimi.
Naona pata mtumishi kujibu.
Naweza kama hasira inanitawala, chuki inanitawala,
Chuki, tamaa
basi Mungu aturehemu.
na utawale.
Gerard, baba mchungaji alisoma andiko lake kubwa lile la msingi kutoka kwenye Mithali 28.
Naam.
Anasema asiyetawala roho au nafsi yake ni kama mji usio na boma.
Nafsi yake ndio.
Ni kama mji usio na boma. Hii maana yake nini? Tafsiri yake nini?
Nilivyoelewa, unajua anasema asiye utawala roho yake ni mfano wa mji usio na boma, usio na kuta, mji uliobomolewa usio na kuta, hauna fence.
Hauna fence. Mm.
Kwanza umebomolewa, lakini hauna fence, hauna ukuta. Sasa maana hapa adui anaweza kuingia na kutoka popote anapotaka. Sasa mtu ambaye anashindwa kutawala roho yake, maana chuki itaingia na kutoka, hasira, magomvi, mambo mbalimbali machafu ambayo hatakiwi kuingia ndani ya mtu yataingia ndani yake na atamtumikisha, sababu ameshindwa kutawala nafsi yake. Kwa hiyo inakuwa ni kama mtu anakuwa mtu kama bosheni tu, hana kinga yoyote wala ulinzi wowote, maana mabaya yanaingia na kutoka, manufaa yanaingia naye anafanyia kazi, ashindwa kujua kibaya kizuri, maana ametawaliwa, ameshindwa kutawala, maana hakuna ulinzi wowote.
Mm-hmm.
Hiki nipokee, hiki nisipokee, hiki nisikie, hiki nisisikie, hiki nitazame, hiki nisitazame, anakuwa kitu hamna, maana anaconsume kila kitu, hichi haipendezi kabisa.
Benson, ukiliangalia hili andiko hili ni kama Mungu anakazia ile Mwanzo 26 kwamba mtu akatawala, alafu hapa anasema asiyeweza kutawala nafsi yake.
Yeah.
Ni kama Mwanzo 1:26 anasema tumuumbe mtu kwamba akatawale, awe mtawala. Alafu huku anasema asiyeweza kutawala nafsi yake. Unapotazama sasa hivi katika mwingiliano wetu sasa hivi Ukristo, watumishi, unaonaje kuna athari zozote zinazoonekana kwa watu kuto kutawala nafsi zao? Hii hali ya kuonyesha kwamba ni kama mji uliokosa nini, uliokosa ukuta.
Uliokosa ya.
Unaweza ukaelezeaje?
Hilo na kuna athari nyingi sawasawa na tulivyojifunza ya kwamba yale maneno ambayo baba mchungaji alikuwa anasema ni kulinda, maana yake inatakiwa kwenye kile ambacho inatakiwa tukitawale sasa kimekuwa hatukitawali, na tunaona kuna athari kubwa kama ambavyo mtumishi wa Bwana amezungumza hapa. Maana yake watu wameshindwa kutawala leo hii, maneno mabaya, matusi, manini manini, kiasi ambacho kumekuwa kuna athari kubwa. Leo tumekuwa tuna watu watukanaji, tumekuwa tuna watu
Lakini wameokoka,
Kristo.
wameokoka kabisa, tunakuwa tuna watu ambao wanasema wengine vibaya, tumekuwa na wauaji kabisa, tumekuwa na watu ambao kiasi ambacho kile ambacho Mungu alikisema kwenye ile Mwanzo 1:26 yani kama
hakionekani.
hakionekani, na ndio maana ameamua kusema kwamba mtu asiyeweza kutawala nafsi yake, moyo wake ni kama, anasema ni kama
Ni kama mji ambao umekosa fence hivi.
ya ni kama mji ambao umekosa fence. Na ndio tunaona leo ni wazi kabisa ni kama miji ambayo imekosa fence.
Na hiyo Ben, unakumbuka kama tulimsikiza baba mchungaji vizuri, ni kama alitoa ule mfano wa mji wa Yerusalemu, jinsi ambavyo ukuta ulibomolewa, alafu maadui wakawa wanaingia, wanapora mali, wanaondoka, watu kule ndani wamekaa hawawezi kujiongoza, hawajielewi, mpaka Nehemia anatoka utumwani ndio anakuja kwa ajili, akajua kwamba hapa kitu cha kwanza ni kujenga nini?
Yes. Yeah. Utumwani, ya.
Ni kujenga ukuta.
Jenga ukuta.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia maisha ya Wakristo, wachungaji sisi, ni kama ukuta umebomolewa.
Kabisa.
Kwa hiyo jitihada kubwa tunatakiwa kuifanya sasa hivi ni kurudisha nini? Ukuta.
Ukuta, ya.
Maana yake ni nini? Kuwa na uwezo wa kutawala nafsi.
Kutawala nafsi.
Sababu ukitawala nafsi ni kama umefanya nini? Ni kama umejenga ukuta.
Umejenga ukuta.
Kama umejenga ukuta.
Naam.
Sasa basi katika mstari huu kama tulikuwa tunamfuatilia baba mchungaji vizuri, ni kama kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka mtu atawale ni nafsi yake,
Ndio.
Yes.
Sawa sawa.
si ndio?
Naam.
Ni nafsi yake.
Ndio, ndio.
Lakini ukiangalia sasa hivi mtu badala, watu wengi sisi badala ya kuweka mkazo wa kutawala nafsi yangu, nataka nianze kutawala nafsi ya mke wangu kwanza, Au nitawale nafsi ya jirani yangu.
Ndio, ndio. Ya mwenzangu ndio.
Hii unadhani hii imekakaaje? Ni kwamba watu hawalielewi neno au ni kujifanya au ni vipi?
Nafikiri unajua, nafikiri hili swala ni swala zima la uelewa, watu kutokufahamu vizuri. Sababu wanasema kwamba mtu asiyeweza kutawala nafsi yake. Maana hapa Mungu anazungumzia mtu kwanza atawale nafsi yake yeye kama yeye, kwamba hauwezi kutazama kibanzi cha mwenzako wakati kuna boriti kwenye jicho lako. Kwa hiyo cha kwanza lazima wewe mwenyewe ujiangalie, je, niko sawa? Naongea vizuri? Naishi na watu vizuri? Kabla ya kuhukumu wengine, je, wewe umejitawala? Sasa watu wengi tunakosa mambo haya ya msingi sana, kwanza kuhukumu watumishi wengine, kuhukumu makanisa wengine, kuhukumu washirika wengine na watu wengine, haipendezi. Sasa tufike wakati sasa tuanze kujenga fence, kujenga boma sisi wenyewe na kujitawala sisi wenyewe kwanza, kuwa na self control katika maisha yetu na nafsi na mwili na kila kitu.
Huyu ni kama yule mtu ambaye mmoja alisema kwamba anataka kuoa mwanamke mwaminifu, lakini yeye mwenyewe sio
Sio mwaminifu,
Hiyo sio mwaminifu.
mwaminifu, ila anataka
Ya.
sio mwaminifu,
mtu mwaminifu.
Hiyo ni hatari.
ni shida.
Unataka kucontrol hasira za mwenzako wakati wewe
Ya
Wewe mwenyewe bwana
hasira zako zimekushinda.
kwako
zimekushinda.
Mungu atusaidie turudi
Sana.
sana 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 kabisa kabisa.
kwenye hiyo hali. Lakini sambamba na hilo, ukiangalia kwenye ile baba mchungaji ametusomea Kumbukumbu la Torati 11:16, kwa mujibu wa neno la Mungu pale inaonekana kama Mungu anamhofia sana mtu ambaye ameshindwa kujicontrol nafsi yake.
Hawezi kutawala.
Kwa sababu pale anasema nini? Anasema kwamba angalieni, jitunzeni nafsi zenu.
Nafsi zenu
Umeona, Kujitunza, kutawala, ili msije mkageukie nini?
Kutawala, ya.
Mkageukia miungu mingine.
miungu mingine ya.
Hii unaonaje inawapa benefit of doubt wanaume ambao wanawashakia wake zao au wanawake ambao wanawatilia mashaka waume zao? Kwa maana kwamba kama Mungu mwenyewe ana wasiwasi, yani mtu ambaye hawezi kutawala nafsi yake, maana yake haaminiki, si ndio?
Aminiki, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Hii unaisemeaje?
Hiyo mimi ninachoisemea ni kwamba na nilipenda sana ile ya Kumbukumbu, wakati Mungu anamwambia Musa, Musa aeleze wana wa Israeli kwamba wajitunze sana nafsi zao.
Kama ulivyosema, unajua mtu ambaye kweli hatawali nafsi yake ni mtu hatari, ni mtu hatari. Na ndio maana wakati baba mchungaji anaendelea sema lile neno, imenikumbusha hata kwa Suleimani alitokewa zaidi ya mara moja, anaambiwa bwana, hao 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 hao, wakaiweza nafsi yake akageukia ile miungu mingine na nini. Kwa hiyo hawa watu ni wa kuwachunga, ni wa kuwachunga sana, kama Mungu ambavyo alikuwa makini sana na wana wa Israeli. Mtu yeyote ambaye hana uwezo wa kutawala nafsi yake ni mtu hatari, anaweza akafanya lolote lile, lolote lile.
Lote sehemu yoyote.
Na
Gerard, hilo unaliongeleaje kwenye masuala ya ndoa?
Unajua
Najua hujaoa lakini
ndio, lakini fahamu nao, kwa sababu kipindi hichi kumekuwa na shida nyingi sana kwenye ndoa, ambao wameoa wanalalamika, mme mkorofi, mke mkorofi.
lakini ufahamu nao. Sawa sawa,
Lakini kumbe ukiangalia chanzo mambo kama haya ni watu kushindwa kujitawala wenyewe. Sasa mimi nafikiri kwamba ifike wakati kwenye ndoa kila mtu awe mume awe mke, kabla hajaanza kumtawala mke wake au kabla ya kumtawala mume wake, aanze kujitawala yeye
Aanze kwanza yeye
yeye mwenyewe
mwenyewe, mawazo yake, matendo yake, hisia, kila kitu akitawale. Nafikiri ukienda hivi kila ndoa itakuwa na amani, itakuwa ni paradiso ndogo. Ya, kila mtu aanze kujicontrol yeye mwenyewe, yeye kama yeye kwanza. Na nasema kwamba ili uweze kuwa mtawala, sawa? Ili uweze kuwa mtawala, au sio? Lazima uwe na uwezo wa kujitawala.
wa kujitawala.
kujitawala mwenyewe.
Sawa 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 sawa,
Sasa wakati mwingine wa baba wanaambia, oh, mke anaheshimu, mke anaheshimu, kumbe umeshindwa kujitawala wewe
Kumbe kujitawala wewe mwenyewe.
kujitawala.
mwenyewe.
Naam, naam, naam,
Hauwezi kupata heshima kama sababu umeshindwa kujitawala wewe mwenyewe.
Neno la Mungu liko mahali pake.
Kwa hiyo umepoteza nafasi yako kama baba kuwa mtawala. Kwa hiyo ifike mahali uweze kujitawala wewe mwenyewe kama baba au mama kwenye familia.
Nimempenda Mungu sana, nimempenda Mungu sana kwenye hili neno anaposema kwamba, anasema kwamba angalieni, jitunzeni nafsi zenu.
jitunzeni kabisa kabisa.
Kwa sababu gani? Yaani tawaleni nafsi zenu, kwa sababu msipotawala mnaweza mkageuzwa mkaenda kuiabudu miungu mingine.
Miungu mingine.
Hii mimi nimeiona. Kuna mtu alikamatwa, alikuwa mfanyabiashara mzuri tu, akakamatwa, masuala haya, akawekwa ndani. Baada ya miezi kama 6 hivi anatolewa. Mke wake akamwambia nini? Mke wake mimi na mke wake alikuwa na kazi nzuri. Akamwambia huna pesa, umekaa, yani mimi na wewe mchezo umeisha.
Maisha.
Mwanamke kachukua watoto wake kaenda naye.
Aise,
Sasa unaona kwamba naona ile neno la Mungu hapa kwamba mama huyu hakuweza kutawala nini nafsi yake. Kwa hiyo ameweza kumgeuka mme wake ndani ya dakika chache.
Mume wake. Sawa sawa.
Kwamba wewe tulikuwa wote, mimi mwenzako nimepata matatizo ya kikazi, nimefungwa. Ameshindwa kutawala nafsi yake, baba anatoka, anaambia biashara wewe imekwisha.
imekwisha.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mujibu wa neno la Mungu, kama kuna mahali tunatakiwa tuwekeze ni kuwafanya wenzi wetu waweze kuzitawala nafsi zao.
Naam.
Iwe mumeo mfundishe aweze kutawala nafsi yake, mkeo, mtoto wako hivyo, kama anavyosema Gerard, nafikiri mambo yatakuwa bamba.
Sambamba na hapo, neno hilo la Kumbukumbu la Torati.
Torati. Yes.
Kama Mungu mwenyewe alikuwa anahofia kwamba mtu atageuka asipotawala nafsi yake.
Yeah.
Sasa wewe mume inakuwaje? Sisi wanadamu inakuwaje?
Inakuwaje kama anaweza kumwacha Mungu mwenyewe?
Mungu mwenyewe, wewe mwanamke inakuwaje? Kwa hiyo lazima ifike sehemu mahali tuombe Mungu atusaidie kujitawala sisi wenyewe. Kama Mungu alikuwa na wasiwasi huo, basi kuna umuhimu wa kujifunza sisi wenyewe kujitawala ili kuweza kuponya ndoa zetu.
Kutawala nafsi. Yes.
Asante.
Kwa hiyo tunaweza tukasema pia, kwa hiyo hata mwanaume anaweza akiona mke wake hawezi kujitawala nafsi yake, kwa hiyo hata akimtilia wasiwasi asikasirike, kama Mungu alikuwa
Of course, yes. Kama Mungu alitilia mashaka, basi sisi ni zaidi.
kwa hiyo lazima lieleweke hilo.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu akiulizwa mbona umechelewa kurudi, asijibu kwa kupanic.
Kwa kupaniki au kwa nini? Yeah.
Kwa sababu hata Mungu naye nitaka niweke hilo.
Ndio maana akaambia jamani, tunzeni nafsi zenu,
Jitunzeni,
Ya.
tawaleni, vinginevyo mnaweza mkanigeuka.
tawaleni, kabisa, kabisa.
Umeona?
Ya.
Kwa hiyo wewe baba, mama pale na nini, hakikisha nafsi yako iko nini?
Usalama.
Iko vizuri. Na ndio maana hata wakati mwingine wachungaji wanakuwa na wasiwasi kwa sababu ndio kama hivyo. Leo Mkristo unaye, kesho unashangaa, umeona?
Kesho huko,
Kwa sababu watu hawawezi kutawala nafsi zao, hawawezi kujitunza nafsi zao.
kujitunza, sawa sawa.
Ya. Ni kweli.
Mambo haya ni mazuri sana.
Mazuri sana, mazuri.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Twende kwenye ile andiko ambalo baba mchungaji alilisema kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 28. Mtume Paulo anawaambia wazee wa kanisa pale, wa kanisa la Efeso, kwamba jitunzeni, jitunzeni nafsi zenu. Jitunzeni nafsi zenu, ninyi pamoja na nini? Lile kundi, ambalo Mungu alifanya nini?
Na ile kundi. Ya.
Alilinunua kwa damu yake ya thamani. Lilisheni pia, yani jitunzeni nafsi na lile kundi mlilishe, si ndivyo? Mlilishe. Lakini kitu alichoanza nacho ni kufanya nini?
Kujitunza.
Ni kujitunza nafsi, maana kutawala nafsi.
Kutawala, yeah.
Umeona? Hebu niambie Benson, unaiangaliaje hii ukitutizama wachungaji sisi, mitume, manabii na hili andiko hili, tujitunze nafsi zetu na lile kundi, alafu
Na lile kundi.
Tuwalishe.
tuwalishe. Kwa maana kulisha kundi kunategemea sana nini? Hali ya kujitunza nini nafsi.
Sawa sawa, nafsi yako.
Sawa sawa sawa.
Unaonaje kuna utoshelevu wa watumishi sisi kujitunza nafsi zetu kiasi kwamba tunaweza kulisha kundi kile ambacho kinatakiwa? Hii unaitazamaje?
Kwa kweli kwa watumishi ni wachache sana wamefanikiwa katika hilo. Hasa kwanza la kutunza, na imewekwa vizuri na baba mchungaji aliweka vizuri sana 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 kwamba kwanza kipengele cha kwanza kwanza kwenye nafsi za kwao kwanza wawe na uwezo, alafu sasa waje kwenye lile kundi ambalo Mungu kupitia mwanae mpendwa Yesu Kristo alilinunua kwa damu yake. Hii itasaidia sana pia hata kanisa kuwa yani wale Wakristo kuwa na kula chakula chenye afya kwa sababu kwanza wao wenyewe wale viongozi kwanza wako sawa sawa. Alipiga mifano mingi sana ingawa hatuwezi kuzungumza kila kitu kwa sababu lipo kwenye YouTube tayari. Mimi naamini watalielewa vizuri sana, kwa sababu kama mchungaji au kiongozi yoyote yule hatakuwa na uwezo wa kutunza nafsi yake kwanza.
Yaani ukichukulia kwa mfano, ukichukulia leo hii tuna wimbi la wachungaji ambao mtu tu kaokoka ana miezi 6 na mwaka, baada ya mwaka wa pili unakuta kwamba sio anataka, yani kashakuwa mchungaji na kanisa.
Kisha kuwa mchungaji anataka kuanzisha hiyo.
Umeona? Kashakuwa na kanisa. Yani unajiuliza ameshaweza huyu kutawala nafsi, kuitunza nafsi yake mpaka aweze kutunza kulisha wengine?
Kulisha kondoo.
Mtu mmoja akasema kwamba sio kila anayesimama na kusema neno la Mungu analisha.
Ya.
Hii imekakaaje Gerard? Kila anayesimama na kuhubiri analisha sawa sawa?
Unajua analisha. Okay. Hapa kuna uhusiano vitu vitatu.
Mm-hmm.
Kuna kujitunza, alafu kuna kundi, alafu kuna kulilisha.
Yes. Ehe. Na kuna kulisha, yes.
Sasa kipindi nasikia mafundisho ya mchungaji nikafahamu kwamba kumbe kiwango cha lishe au chakula mchungaji anatoa inategemea jinsi gani huyu mtu amejitunza.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Jitunze. Aha.
Unaona? Sasa kwa hiyo ni rahisi kupima watu kwamba je, anahubiri nini?
Mm. Mhm.
Anatoa chakula gani? Kwa hiyo okay, kama chakula ni kibichi au ni kibovu, maana huyu mtu ameshindwa kujitunza, amekosa self control, ameshindwa kujitawala yeye mwenyewe.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio maana siku hizi wengi wamesema wamekuwa na mafundisho ya uovu potofu, sababu wameshindwa kujitunza wao wenyewe na wanataka kutunza watu wengine.
Kwa hiyo watu wanavyotulaumu wachungaji na manabii na mitume kwamba wanahubiri uchawi tu, wanahubiri pesa tu, wanahubiri, kuna ukweli wowote kulingana na kipengele hiki?
Ukweli upo.
Mm.
Sababu mtu anakaa anaona kwamba okay, ana shida ya fedha, anafanyaje?
Mm.
Anaamua tu atunge mafundisho yake ili ya uongo ili kulisha kondoo ili apate nini? Apate fedha.
Ameshindwa kutawala nafsi. Kwa hiyo nafsi inampeleka kwenye kuhubiri pesa.
Ehe, kutawala shida, ehe. Tamaa zake, ehe. Anataka pesa, naona njia ni kuwahubiri watu na kuwalaghai watu, anaamua kufundisha kwa ameshindwa kujitawala nafsi yake mwenyewe.
Mwaka mzima, nusu mwaka mzima ni hela.
Hela, sadaka kujilipua, sadaka na hivi kodi, madhara makubwa sana.
Mm-hmm. Kuna sadaka mpaka ya kujilipua, ya kujiteketeza.
Jakusikia.
Ya kujimaliza.
Beni hii unaionaje hii? Yaani mafundisho ya watumishi wa Mungu na hii hali ya kujitunza nafsi.
Hii
Yaani nafsi za watumishi wa Mungu zinawapeleka kutoa lishe bora, au kwa sababu ya kushindwa kujitawala? Kwa hiyo mtu anaona ngoja niwatishe watu na mambo ya kurogwa rogwa, labda hii iko namna gani?
yani kweli kabisa kama ambacho kimezungumzwa, ni kwa sababu ya ukosefu wa ile lishe bora kwenye nafsi. Lakini pia kuna vitu vingine ni kwamba kama hicho kitu ni ukosefu wa ile lishe, lakini sawasawa na ambavyo andiko linasema ya kwamba ni kukosa kujitunza, kutawala ile nafsi, inategemeana na mahali ambako amesikia, labda alipata chakula cha aina hiyo, kwa unakuta kimemharibu kiasi ambacho sasa ye kila akisimama tu Ndicho anachotoa. Sasa kama alikuwa anapewa tu labda ni mchele tu, ni mchele tu, ni mchele tu, unafikisha hifadhi sana, akienda kutapika kule itakuwa ni hicho hicho tu mara kwa mara. Na ndio maana sasa kama ulivyosema ya kwamba si swala la kukaa mwezi mmoja, miezi mitano, sijui mwaka, basi na wewe tayari uwe na hapana, hujala vya kutosha. Na ndio maana ni muhimu sana kwanza kula ili utakapoenda kwenda kutapika usile chakula cha aina moja. Kwa mfano baba aliongea pale kitu kimoja muhimu sana kwamba kuna vyakula vingine, kwa mfano akapiga mfano ule mwanamume, wewe ni chips tu, ni chips tu, ni chips, ile ina yeah.
Hayo mambo rais, unajua rais juzi kati hapa aliongea kwa habari ya mambo ya lishe.
Lishe, sawa sawa.
Yeah.
Akasema uwezi siku hizi hujui baba ni nani, mama ni nani.
Mama ni nani?
Mama nani? Yeah.
Wanafanana wote.
Shida ni wanafanana wote. Shida ni nini? Yaani wanakula chakula lakini kile chakula wanachokula sicho. Yaani waumini wetu wanalishwa neno lakini lile neno
Yeah.
Sio.
wanalolishwa silo. Kwa sababu ya nini?
Sawa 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 sawa.
Hawa wanaowalisha wenyewe hawajaweza kujitunza nafsi zao.
Nafsi zao.
Umeona?
Sawa sawa sawa.
Mtu amelishwa mafanikio, mafanikio, mafanikio,
Mafanikio.
Yeah.
kaokoka mwaka juzi, kalishwa mafanikio. Sasa ameanzisha kanisa, anachojua yeye ni nini?
Mafanikio.
Ni mafanikio mwaka
Mafanikio.
Mafanikio.
mzima.
Sawa sawa.
Anachojua yeye ni nini? Ni deliverance mwaka mzima.
Mafanikio.
Sasa na ndio maana mama akasema kitu cha muhimu.
Mwaka mzima.
Akasema kitu cha muhimu, na hii inanikumbusha kwamba hata profesa wangu mmoja alisema hivi. Alisema msiwape watu makapi ya neno la Mungu.
Sawa sawa.
Wapeni watu nini? Neno la Mungu, sio makapi.
Neno la Mungu sio makapi.
Umeona? Sasa mimi naungana naye, naweza nikaona kabisa kwenye ulimwengu wetu wa sasa ni kama mtumishi asipoweza kutawala nafsi yake, anaweza akajikuta anawapa watu makapi ya neno
Kabisa kabisa. Makapi.
Neno la Mungu.
la Mungu badala ya neno la Mungu, badala ya neno la Mungu.
Neno la Mungu lenyewe. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapolaumiwa wakati mwingine na watu ni halali yetu kabisa, kwa sababu tumeshindwa sisi wenyewe kujitunza nini.
Ndio.
Ila mtu mchungaji au mtumishi aliyejitunza nafsi yake, manake hataongozwa mahubiri yake na tamaa yake kwamba mimi sasa nitafanikiwaje, kwa hiyo nitafute andiko lenye mafanikio ili niende. Atakaa kwa Mungu, atafunga, ataomba, Mungu atampa kitu, the balanced diet ile, ili kuja kuwalisha nini?
Fungua njia.
Kuwalisha watu wake.
Kondoo.
Yeah.
Sasa kutawala nafsi, mtu kutawala nafsi. Tunaona wachungaji wengi wanaenda Bible school wapi? Bible school mtu anaweza kufundishwa kutawala nafsi, au hili zoezi linakuwaje kwa watumishi wa Mungu?
Kwanza tuanze neno la kutawala, tawala. Ile tawala kwanza. Kutawala maana neno tawala. Tawala maana ni kumudu jambo au hali fulani kwa kiwango cha juu.
Kwa kiwango cha juu. Hiyo ni kwa mujibu wa nini?
Dictionary ya Kiswahili tuki.
Kamusi ya Kiswahili sanifu. Nini tuki? Kwa Waswahili ambao hawana mazoea ya kutumia kamusi. Hiyo basi kwa hivyo ni tuki, eh?
Ni tuki.
Kwa umesema kutawala ni nini?
Sasa ni hali ya kumudu kitu au jambo kiwango cha juu, sio cha chini, cha juu, cha juu, cha juu.
Hali ya kumudu. Kwa kiwango cha juu. Kiwango cha juu.
Sasa watu wengi wanaenda kule Bible school wanajifunza, lakini bado wanashindwa kutawala nafsi zao.
Na
Kwa hiyo kuna tu kusoma Bible school haitoshi, haitoshi.
maana unaweza ukatoka Bible school lakini hasira imejaa namna hii.
Lakini bado sana sana
Unajiuliza huyu mchungaji au vipi?
kabisa kabisa, tamaa imejaa hivi. Sasa lazima ifike mahali sasa tujifunze kutawala nafsi zetu, na haya mambo tu Mungu kufanya. Sisi bila Mungu hatuwezi sisi wenyewe binafsi kutawala nafsi zetu. Lazima tujifunze, lakini pia tuwe na shauku ya Mungu atusaidie sisi kutawala nafsi zetu.
Kwa hiyo tunapo conclude kwenye hiyo ni kwamba ili wachungaji wetu, manabii wetu waweze kutulisha vizuri kwa mujibu wa neno la Mungu, lazima wao waweze kutawala nafsi zao.
Nafsi
Wakishindwa kutawala nafsi zao, watatuhubiria vile vitu vinavyowasukuma wao na sio vile vitu vinavyotoka kwa Mungu.
wow. Kwa Mungu.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu Roho Mtakatifu atufundishe, si ndio?
Sawa sawa.
Naam, naam.
Kuzitunza nafsi zetu, kuzitunza nafsi zetu. Kwa sababu kama una hasira utaenda utamwaga hasira, utamwaga uchungu, mahubiri yamejaa uchungu, unashangaa madongo.
Toa hasira, Uchungu. Madongo.
Mungu atusaidie sana. Benson, baba mchungaji alieleza kwamba, alisema kwamba mtu asiyeweza kutawala nafsi yake, huyo mtu ni kama mji ulio mtu maana yake nini hasa unapozungumzia mtu? Mtu ni nani hasa?
Aliweka sentensi vizuri tunapozungumzia habari ya mtu.
Ni kwamba mtu sio huku nje anayeonekana hivi, hapana. Lakini alizungumza vizuri akasema kwamba mtu ni roho, ni roho anayo nafsi, lakini pia anakaa ndani ya mwili, ndani ya mwili.
Ni roho.
Kwa hiyo tunapozungumzia mtu au Mungu anavyomtazama mtu, anaweza simtazame kama sisi tunavyomtazama huyu ni mtu, ila kuna sura nyingine ambayo Mungu anamtazama, na ndio huyo mtu ambaye anatakiwa, huyo mtu ambaye baba mchungaji amemweleza leo, ingawa ataendelea pia na Jumapili ile ijayo, lakini
Lakini watu Beni, watu wanafikiriaje? Watu ukisema mtu, watu wanafikiri mtu ni huyu ambaye anawekwa makeup, huyu wa nje, anawekwa lipstick.
hapana, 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 huyo sio huyo.
Lakini kimsingi watu ndio wanavyoona, wakisema Beni wanasema Beni ni huyu, si ndio?
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu kwamba mtu sio huyu tunayemuona nje aliyovalishwa suti huyu, mtu mwenyewe yuko kule ndani.
Ya, sio huyu tunayemwona hivi. Ya. Yuko kule ndani.
Kama nilimpatapata vizuri, manake baba mchungaji alikuwa anasema mtu manake ni kama limashine, lidude liko ndani kule, lidubwana liko ndani kule,
Bwana.
Bwana.
linawaza, linafikiri, umeona, linatengeneza mambo kule.
Ndio.
Wewe ukimuona nje unamuona kichana
Mama.
Yuko sawa.
nywele, mizuzu hapa bwana Gerard na nini, unasema huyu sio mtu,
Ya.
Sio mtu.
mtu mwenyewe yuko kule ndani kule, umeona.
Ndani, ya.
Na katika kusema hivyo akasema kwamba katika kumfahamu mtu ni nani, baba mchungaji alitupeleka kwa wanasaikolojia, si ndio?
Ndio. Sawa sawa.
Ili kusaidia umma kuelewa kwamba hivi huyu mtu ni nani. Kuna mambo alielezea, lakini kuna mambo amepromise kwamba ataelezea wiki
Tuelezea wiki ijayo.
Ya, kijana.
ijayo. Lakini mmoja katika eneo alilolizungumza lilikuwa lile eneo wanasaikolojia wanaliita id, si ndio?
Ya,
ID, id.
IDE, yeah.
Lile eneo alikuwa kama nakumbuka vizuri utanisaidia, alikuwa anasema kwamba lile eneo ni eneo linalohifadhi kumbukumbu au
Taarifa.
taarifa.
taarifa, si ndio?
Ndio.
Taarifa mzuri au mbaya.
Au mbaya.
Unaweza ukatupa baadhi ya mifano hapa, alafu tutakuja Gerard, ili wasikilizaji wetu waweze kuelewa kwamba huyo mtu wao wa ndani katika eneo lile linaloitwa id linahifadhi hasa vitu gani? Benson.
Okay. Kama ambavyo umesema hapa ya kwamba ni eneo ambalo linahifadhi kumbukumbu au taarifa. Kwa mfano, dada aliwahi kubakwa zamani, atakuwa miaka itaenda, na huku nje anaweza akaonekana tu yuko vizuri, lakini ile taarifa au ile kumbukumbu daima huwa yale maumivu ya kubakwa ya huwa yanaenda kukaa kwenye lile eneo ambalo ni ID inaenda
Yuko vizuri. Yale maumivu yale ya kubakwa, ile aibu ile, masononeko. Id yanatunzwa kule.
yanatunzwa huko kiasi ambacho hata ipite muda upi, likitokea tatizo kidogo tu zile kumbukumbu zina
Sasa huyo mtu alisema pale, huyo mtu kama akija sasa, akija kuolewa, labda akija kuolewa mumewe akamkanyaga kidogo tu,
tena kule kule
anarudi.
anarudi tena kule kule, kumbukumbu zinarudi tena vile vile. Kwa hiyo unaweza kukuta ni hili eneo ndilo kazi yake kubwa hasa kuweka mambo ya namna hiyo. Na kwa mfano ambao utaeleweka kwa urahisi sana, mtu anapojifunza baisikeli, ameweza. Sasa imepita miezi mitatu, minne, mitano, hajashika tena ile baisikeli. Kwa hiyo unashangaa tena akiikamata ile eneo lile la ndani itaanza kurudisha zile kumbukumbu. Kamata hapa, kamata hapa, tunaenda na hiyo. Kwa hiyo unakuta ile inaenda, na ndio kwa kuelewa hasa ili eneo kwa mifano ya namna hiyo. Yeah.
Asante sana Gerard, kabla sijaja kwako, Benson ameeleza hapa vitu vya msingi ambavyo nilipatapata wakati baba mchungaji anazungumza swala hili, kwa mfano la ubakaji. Hii amezungumza Beni ni mfano mzuri sana kwamba huyu mtu alibakwa alafu akatulizwa tulizwa, umeona zile aibu na nini, akaona kama imekwisha, maisha yake yakaendelea, lakini akaja kuolewa huyu mtu na mumewe. Unajua binadamu ni binadamu, labda akamkosea kikawaida tu, unashangaa mlipuko ule, umeona mlipuko unakuwa mkubwa, anaanza kumchukia mumewe.
Kidogo tu unalipuka kwa mkubwa sana.
Ukianza kumhoji unaona mbona ni kitu kidogo sana, ni kidogo sana. Lakini shida ni nini? Shida sio huyu tunayemuona hapa, kuna vitu vilikuwa stored kule ndani. Sasa amebonyeza button tu hivi tu, yale mambo yamefanya nini?
Kidogo tu.
Yamekuja.
Na imenikumbusha dada moja pia ilikuwa ni hivyo. Mpaka leo yule dada anaogopa wanaume. Alishawahi kubakwa miaka kadhaa iliyopita. Alikuwa bado msichana mdogo kabisa. Mpaka leo akimwona mwanaume yani Haviendi.
Haviendi.
Ya, ni hilo eneo limehifadhi hizo taarifa.
Na ule mfano wa baiskeli ni kwamba ule mfano sasa wa kumbukumbu nzuri kwamba mtu amejifunza baiskeli alafu kwa miezi labda mitatu hakuwa na
Yeah.
Kuendesha
baiskeli ya kuendesha, lakini zile taarifa zimefanya nini? Zimewekwa kule.
Zimewekwa.
Siku akipewa baiskeli hana haja ya kujifunza, taarifa zinakuja tu, anachukua baiskeli anaenda.
Yeah.
anaendesha.
Hilo ni eneo la Idi. Gerard, ni mifano gani mingine baba mchungaji alisema kulingana na hii?
Okay. Mfano mwingine kweli nilivyopata vizuri na kuelewa, mfano watu ambao kwenye ndoa, huyu kuna mume na kuna mke.
Na mke, yes.
Labda kwa bahati mbaya mwanaume akachepuka kidogo, akachepuka na mambo akawa wazi, mke akafahamu, ikamuuma sana, lakini akaumia, lakini akasononeka sana, mume wangu tumefunga ndoa hivi na hivi na hivi.
Akachiti. Yeah. Akaumia, akasononeka.
Lakini familia bwana, wakakaa wakamaliza, wakaishi kwa amani, wanacheka wanacheka. Lakini ikitokea siku tu yule mama mkute yule baba yupo sehemu na mke amesimama, wanaongea tu mwingine, hata mambo ya kazini ya biashara, basi yule atakumbuka, itakuwa huyu baba anachiti kama kipindi kile.
Wanaongea tu mambo mengine.
Sasa hii ndio ile sehemu ya idi ile akalipuka bila kujua huyu ni dada yake au ni ndugu yake, akalipuka tu, sababu hii taifa zilikuwa zimehifadhiwa kwenye ile nafasi ya mtu ya ndani.
Na anaweza akaja huyu akaanzisha ugomvi kabisa pale.
Sasa hii yote ni madhara yanatokea. Kwa hiyo ili kuepusha haya, mtu ajitawale, kwamba hata kama huko nyuma itokea shida, basi hii akifika hii hali ya idi, ile hali ya kutaka kulipuka, lazima atulie, aweze kutawala nafsi yake.
Atawale nafsi yake.
Ehe.
Nimekumbuka hapo Gerard, na ni vizuri kwamba wewe hujaoa mambo haya sasa ni vizuri Mungu anakupa kuyajua mapema. Kwa hiyo michepuko na nini ni vitu yani kwa mtu wa Mungu ni vitu ambavyo havitakiwi kutajwa kabisa.
Haifai.
Amen.
Niliwahi kuona mahali huyu ni baba mchungaji na naongea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Ametoka kuhubiri, sasa anasalimia na Wakristo wake pale. Akamkuta mama mmoja akamwambia, mama, habari za siku, mbona Jumapili kadhaa na ile mkono umeshika pale.
Shika pale pale.
Mama mchungaji yuko pembeni anaangalia, akaona mbona ule mkono
Anaangalia tu. Mbona ashi?
Au
hauachii.
Eh.
Inaonekana mama mchungaji alishaumizwa huko nyuma. Kwa hiyo akakurupuka kutoka alipovuka.
Ah. Aka
Huu mkono nimeuona saa nyingi sana, achia namna hiyo. Umeona? Ule mlipuko ni nini ule?
eh.
Mama mchungaji sio huyu tunayemuona nje.
yeah.
Mama mchungaji ni yule wa ndani.
Wa ndani.
Ndani.
Kwa hiyo alikuwa na utazama ule mkono wa mume wake kwa ule Mkristo, huku ndani vitu vikawa vinampanda, vinamkumbusha kwamba kuna mahali ulishaumizwa, kile kinachoendelea pale, akashindwa kujitawala.
Kwamba nakumbuka ndio hichi hichi.
Akaja na maskini ya Mungu, baba mchungaji alikuwa tu anachunga kondoo kwamba ulikuwa wapi.
Aka akuwa ni hofu.
Mama anasema huu mkono nimeuona saa nyingi sana huu, umeona?
Sijakuona muda mrefu. Haitakiwi.
Lakini ndio shida tunakuja pale pale kwamba asiyeweza kutawala nafsi yake ni kama ukuta ambao hauna, unaweza ukafanya mambo ya kutisha, mambo ya ajabu ambayo utakuja kuregret.
Ya ajabu sana, ya ajabu sana. Kujuta baadaye.
Lakini kuna mfano mwingine, kama utakumbuka vizuri, baba mchungaji alisema katika malezi
Yani, ya.
mtoto analelewa, mjinga wewe mama, mpumbavu wewe, hutaweza kufanikiwa.
Hauna akili.
Mtoto anahifadhi kule kwenye id, kwenye subconscious mind, mimi mjinga, mimi ni duni, mimi siwezi.
Siwezi.
Ndio maana unaona hata leo makanisani tunapata shida kuwajengea watu confidence.
Kaa sana sana.
Naambia mtu njoo hapa toa ushuhuda.
Anashindwa kabisa.
Mimi siwe, yani bado ana ile aibu ya kwamba hawezi na nini na nini na nini.
Siwezi. Ya utotoni.
Lakini sasa huyu ndio mtu ambaye huko ndani kuna madude yanaendelea, umeona?
Huwezi kujua.
Sasa kama hali ndio hivyo, kuna Ukristo hapa we.
Ah.
Ndio maana ni muhimu sana Mungu anaposema kuutawala nafsi yako, kwa sababu hiyo ni misukumo hiyo inakupush.
Kujitawala. Sawa. Na inakuja.
Lakini ukiweka hiyo pembeni, mifano hiyo pembeni, kuna mifano baba mchungaji pia alisema alisema kwamba humu ndani kwenye id, kwenye subconscious mind kuna misukumo, kuna shauku zingine nzuri, zingine mbaya.
Shauku, sawa sawa. Na mbaya.
Mtu anakaa kuna shauku la kufanya uzinzi, inamsukuma,
Ni mbaya. Nenda, fuate, fuate.
nenda, isipopata nafasi inarudi inatulia.
Inarudi, inatulia.
Umeona? Inakuja nenda, isipopewa nafasi inarudi inatulia.
Inarudi, inatulia.
Na alisema kitu cha msingi kwamba haya ni mambo yanaendelea bila mtu kufahamu.
Yeah.
Alitumia neno la Kiingereza, ndo alikumbuka lile, alisema nini? Alisema you are awake But unaware, but unaware.
But not aware. Unaware, yeah.
Maanake haya maprocess yote yanaendelea ila wewe hujifahamu. Ndio maana hata ule mlipuko ukija, yani mama mchungaji pale alivyokwenda kutengeneza ule mkono, kuna maprocess yalikuwa yanaendelea lakini yeye hafahamu.
Endelea huko. Afahamu.
Akajikuta anafanya nini? Wana saikolojia ni watu wazuri sana. Umeona? Kwa hiyo hata mambo haya ya ngono na nini, yani kuna misukumo ile mibaya tunasema, inamlipua mtu, lakini akikosa opportunity inarudi.
Inarudi.
Lakini kuna misukumo ambayo ni mizuri alisema, unasikia sijui kutaka kujenga kanisa, unataka kurekodi sijui wewe ni mwimbaji, kutoa
Yeah. Kutoa sadaka.
Yeah.
sadaka, misukumo hiyo hiyo mizuri inakuja. Na Ben, katika hii mifano alieleza swala la Kaini. Unakumbuka alieleza nini kuhusu swala la Kaini pale?
Kuhusu swala la Kaini ni kwamba akaanza kujihukumu mwenyewe na kujifikiria sawa sana ambavyo tumesikia hapa kwamba Mungu kanionaje mimi imekuwaje kwaje, kwa hiyo sadaka yangu haijakubaliwa, si imekaje?
Kwanza sadaka yake ilikataliwa, ya ndugu yake ilifanya nini?
Yeah, ilikubaliwa.
Ilikubaliwa. Hiyo ikapelekea nini kule ndani?
Ikapelekea kwanza kuna misukumo mibaya ambayo akaanza kuisikia, afu na kuna mawazo mabaya yakaingia huko ndani, kujisikia aibu, kujisikia kushindwa, kudharaulika na nini, wananionaje mimi, kwa hiyo na maeneo na vitu kama hivyo.
Alijisikia aibu, alijisikia kushindwa. Watu wananionaje mimi?
Kwa hilo eneo liko tunani, na nimeipenda sana hiyo. Kaini haelewi kinachoendelea sasa, anamtazama nje, kumbe kuna kitu ndani ambacho kina kwa Kaini kinaelekea ambayo ndo Kaini mwenyewe sasa yule.
Manake ungemuuliza Kaini una amani?
Yeah.
Angesema mimi nina amani tu.
Mimi na amani tu.
Nzuri tu.
Vipi uko peace na ndugu yako? Mimi niko, kumbe
Amani amani.
Kumbe
mavitu nafanya nini?
Bado
huko kuna mavitu yanaendelea huko ndani. Mwisho wake tunaona kilichotokea.
Na hali hii Gerard, katika makanisa, katika maofisi, yani unamuona mtu tu kwamba kama ana ushirikiano vile,
Anakuchekea nini, anafurahi, karibu karibu.
Yeah.
Mi nimeipenda sana hii story kwa sababu Kaini hakumwambia ndugu yake kwamba bwana umenipiga bao. Sadaka hakumwambia, umeona? Lakini tu Mungu ndio aliona kwamba sura yake imekunjamana.
Jamani.
Anamwambia nini? Kwa nini sura yako imekunjamana? Alafu Mungu anampa option, anamwambia ukitenda vema kwani hutapata kibali? Lakini Kaini vitu vinaendelea huku, ila yeye hayuko conscious, hayuko conscious.
Bado hayupo.
Matokeo yake yale baba mchungaji alisema inatengeneza nini? Inatengeneza unafiki.
Na ni kweli.
Unafiki, yeah.
Unatengeneza unafiki kwamba mtu uko naye ofisini, bosi ana hofu mtu wa chini yake atachukua nafasi yake kwa sababu anatenda vizuri kuliko yeye.
Nafasi yake. Sawa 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 sawa.
Akija mchika, umefanya vizuri sana, umefanya.
Karibu, hongera, lakini
Kumbe ana wasiwasi huku ndani unaofanya nini, unaoendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja anamtafutia kipengele cha kumfukuza kazi, au na kipengele cha wengine wanatengenezewa ajali, umeona, au mambo kama kumzushia tu skendo, umeona.
Anaondoka.
Kwa hiyo Kaini akatengeneza ile nini, hali ya unafiki, ambao hii hali mnaionaje kwenye makanisa ya sasa?
Hii hali
Kati ya wachungaji kwa wachungaji, wachungaji na Wakristo. Ili somo psychology hii tunaionaje hali hii?
ni kweli ipo. Kuta sema kwamba kuna wachungaji zaidi ya mmoja, wakati mwingine ukuta mchungaji kiongozi na mchungaji msaidizi. Nafika sehemu anza kushindana sasa.
Mchungaji kiongozi na mchungaji msaidizi.
Msaidizi kushindana na kushindana.
Yeah.
Haya yote ni kwamba ni madhara.
Msaidizi akiwa anapiga neno vizuri, kiongozi anamwambia tu unafanya vizuri, lakini kumbe ndani
Hataki. Lakini moyoni anasema hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana, hapana. Sasa mwisho wa siku hii inakuwa nipo kwenye ile ID, inakaa tu ndio inakaa, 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 inakaa. Lakini siku tu jambo dogo tu analipuka, analipuka, inakuwa shida kubwa sana.
Analipuka. Kumbe ni hasira ya muda mrefu iliyojengeka ndani kulingana na ubora wa mwenzake anavyofanya kazi.
Ni hasira ya muda mrefu ambayo ilikuwa Ambayo anafanya kazi.
Kwa hiyo Kaini tunamuona pale Kaini akamwambia Abeli kwamba twende uwandani tukacheze.
Tukacheze.
Unafiki ule, si ndio?
Yeah.
Twende uwandani tukacheze.
Tukacheze.
Lakini alipofika kule akafanya nini?
Akamuua.
Akamuua. Hii hali ya sasa inatutesa sana.
Sana sana.
Mchungaji mkubwa anaweza akaua mchungaji mdogo, na si lazima iwe kuua tu kimwili, lakini atahakikisha ile huduma amefanya nini?
Hata Ameiua.
Ameua.
Ameiua kabisa, ameiua kabisa. Shida ni nini? Mchungaji ameshindwa kufanya nini?
Kujitawala nafsi yake.
Kutawala nini? Kutawala nafsi yake,
Nafsi.
Nafsi yake.
kutawala nafsi yake.
Mambo muhimu sana haya. Sana sana, hasa kwenye kizazi chetu hiki ni mambo muhimu sana kabisa. Unaweza ukayasikiliza kwa haraka, unaweza kufikiri vitu vya kawaida, lakini vimeleta madhara makubwa sana sana sana.
Kwa hiyo Ben, wewe sasa tunapokwenda mwisho wa kipindi chetu, wewe Mungu amekufinyanga vipi katika ujumbe huu wa leo?
Ukweli ni kwamba kwanza nimeona madhara ya kutokujitawala, ya Ya kutokujitawala na kutokuitawala ile nafsi yako, kama ile ambapo tumemalizia na mfano wa Kaini. Mwisho wa siku nitazaa unafiki tu, nitakuwa namchekea mwenzangu, kumbe kule ndani ni bure kabisa. Kwa hiyo sawa sawa na somo ambalo tumelipata, kwa sababu hasa yote haya yamebebwa na ujumbe ambao unasema uwezo wa kujitawala kama mtawala. Kwa hiyo namuomba sana Mungu kwa kweli, kwa jinsi ambavyo nimejifunza hapa na jinsi ambavyo nimefinyangwa huku ndani, maana yake lazima niwe na uwezo wa kujitawala kama mtawala, sawa sawa na ile Mithali 25 28, lakini na nikaelewa hasa lengo kutoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1:26. Kitu hapa hasa Mungu anachokitaka ni kwamba niweze kujitawala kabla ya kuanza, kwa sababu wakati mwingine ni kweli unawahi sana kuwatawala wenzako, alafu wewe mwenyewe huku bado hujaweza. Sawa sana nilivyosikia ujumbe wa leo, nimeona hiyo si sawa, si sawa. Lazima kwanza niwe na uwezo wa kujitawala mwenyewe, ili sasa iliweze kunisaidia vema kabisa na kuwatawala wenzangu.
Uwezo wa kujitawala kama mtawala.
Yeah, kama mtawala.
Gerard, tuna wanasiasa, tuna wachungaji, wakuu kwenye mataasisi. Unawaeleza nini pamoja na kutuambia jinsi ambavyo wewe Bwana amekufinyanga vipi? Bwana amekufinyanga vipi? Lakini hawa watawala hawa unawaeleza nini? Unawaeleza nini?
Okay. Mimi hili somo nimejifunza vitu vingi sana. Hii Mithali 28 kwamba 28 kwamba asiyetawala roho yake ni nafsi yake ni mfano wa mji uliobomolewa ukuta usio nini, usio na ukuta.
25 mstari roho au nafsi yake.
Unajua hakuna mji au hakuna ukuta ambao unaanguka ghafla tu, kunakuwa na ufa kwanza mdogo mdogo. Nikawa nafikiria kwamba usipoziba nyufa tutajenga nini? Tutajenga ukuta.
Utajenga ukuta.
Wakati mwingine tunajisahau sana, kuna matabia tunayaingiza, tunayaruhusu, zile ni nyufa zinajenga zile. Ndio siku ukuta unaanguka kabisa.
Yeah.
Naanza mambo ya chuki, ya zila, mpaka mauaji. Sasa mambo kama haya hata yanatokea kwa wanasiasa, kwamba mtu anataka nafasi fulani, yeye kama mtawala akae pale siku zote. Sasa afika sehemu kama mtu anataka ile nafasi agombee, anaamua kumuua, sababu ameshindwa kujitawala yeye kama nani? Kama mtawala. Sasa ili uweze kuwa mtawala sehemu yoyote, nchi yoyote, kanisa lolote au taasisi yoyote, lazima kwanza uanze kujitawala mwenyewe. Kwa hiyo wanasiasa, wachungaji, Wakristo na wakuu mbalimbali mbalimbali lazima wajifunze kujitawala kwanza, ili kuepusha shida au magomvi ya kuwaforce wengine waweze kuwatawala wengine, kama wao wenyewe wameshindwa kujitawala wao kama wao.
Wewe Bwana amekufinyanga vipi?
Mimi nasema kwamba kabla sijataka kumtawala mtu mwingine yote, nianze kujitawala mimi mwenyewe. Kabla sijaanza kuhukumu tabia za mtu mwingine yoyote, nianze mwenyewe kujipima kwamba je, niko sahihi? Nafanya sawa? Kwa lazima nianze mwenyewe kujitawala mimi mwenyewe kwanza, mawazo yangu, matendo yangu, chote nifanye nijitawale, alafu niwe na uwezo wa kutawala. Sivyo nitashindwa kuwa mtawala katika sehemu yoyote.
Asante Ben. Baba mchungaji alisema statement moja tunapokwenda karibu na mwisho, statement moja muhimu sana. Alisema kwamba karibu watawala wote walioshindwa kutawala kwanza walianza kushindwa kujitawala wao wenyewe.
Kujitawala wenyewe. Yeah.
Unawaambia nini wanasiasa na viongozi mbalimbali kwenye statement hii? Watawala wote walioshindwa kutawala kwanza walishindwa kujitawala wao wenyewe.
Yani kweli kabisa kwamba kama hautaweza kujitawala wewe mwenyewe, hauwezi kutawala. Kwa hiyo viongozi wengi kwenye sekta mbalimbali wote za dini, za kisiasa, wengi wao walishindwa kutawala kwa sababu kwanza hawakuweza kujitawala wao wenyewe.
Za dini, za kisiasa, za nini.
Kwa nini? Kuna mamlaka inaweza ikakuondoa mahali, inaweza watu tu wanaweza wakasema bwana huyu sio, ni kwa sababu wanasema sio kwa sababu umeshindwa kujitawala mwenyewe. Kama ambavyo tumeona ya kwamba watu wanaweza wakauana, wakafanyaje ili kwamba kuchukua nafasi mbalimbali mahali fulani, watu wanaweza wakaoneana wivu. Huyo yote ni kushindwa kujitawala.
Au mtawala anatumia nguvu kupita kiasi,
Mtawala anatumia nguvu na vitu vya namna hii.
ameshindwa kutawala nguvu zake,
Mtu ameingia kwenye nafasi tu kidogo anaanza kuwaza kula mali za umma, fedha za umma na nini, kula rushwa, ameshindwa kutawala.
manake ameshindwa kutawala nafsi. Kwa hiyo anataka ajilimbikizie kwa aidha ni kanisani au ni kwenye nchi hivi.
Ajilimbikizie kanisani na maeneo kama hayo.
Kwa hiyo unaweza ukakuta vitu kama hivyo vinavyojitokeza, hutakuwa na uwezo wa kutawala.
Kwa kutawala.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwanza uweze kujitawala, alafu na hii itakuwa pia ni rahisi sana. Ukiweza kujitawala itakuwa ni rahisi sana kupewa nafasi ya kutawala.
Kujitawala. Hutataka mali za ovyo ovyo, hutakuwa na mlipuko mlipuko wa hasira hasira, hutakuwa na chuki chuki kuwachukia wanasiasa wenzako au wachungaji wenzako, kwa sababu unaweza kufanya nini.
Kabisa kabisa. Ya kabisa kabisa kabisa. Naam, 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 naam.
Na kwa jinsi hiyo nafikiri utatawala vizuri kwa
Unaweza kujitawala. Ya, kabisa
Sawa sawa.
mujibu wa neno la Bwana.
kabisa. Na Mungu anatafuta kweli watu kama hao.
Kwa dakika moja, Gerard, unawaambia nini watazamaji wetu?
Nawaambia kwamba wasikose kufuatilia mtiririko huu mzuri, somo zuri sana ambalo limeanza leo, uwezo wa kujitawala kama mtawala.
Sana sana.
Sasa kama hutaki kuwa mtawala sawa, lakini kwa mtu ambaye ana shauku ya kuwa mtawala, na Mungu ametuumba tuwe watawala.
Ya kuwa mtawala, ya.
Lazima tujifunze somo hili. Kwa wasikose kufuatilia hili somo, waingie pale kwenye channel yetu waandike Peter Undole, Peter Undole YouTube channel yetu.
Peter Undole kwenye YouTube pale. Na alafu wakiingia pale wasisahau kusubscribe.
Subscribe ya, lakini pia share na mwingine, rafiki yako nani, ili neno hili liwafikie watu wengi na kuweza kuwasaidia kama ilivyosaidia mimi na ndugu zangu hapa.
Benson, dakika moja, unawaambiaje watazamaji wetu?
Ni somo zuri. Kama mwenzangu alivyosema, kama una ndoto za kuja kuwa mtawala, ni muhimu sana uweze kufuatilia ile. Lakini maadamu haya masomo ya
Na of course ndoto hizo lazima uwe nazo kwa sababu Mungu amekuumba wewe kama
Ya,
ya na ndo ya sawa sawa na
mtawala. Usipotawala vitu vingine unatakiwa utawale nafsi yako.
nafsi yako.
ya utawale nafsi yako. Kuna marafiki zangu wananiulizaga sana ni channel ipi, kama ambavyo tumesikia hapa ni Peter Undole.
Undole, yes.
Subscribe, share,
Share
Ili kila mafundisho haya yanavyowekwa
yeah.
uweze kupata.
uweze kupata notification na uweze kuendelea.
Kabisa kabisa kabisa, ni somo zuri na ni somo tamu mno. Yeah.
Basi nitumie fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru wadhamini wa kipindi hiki, Ndovu Specialized Dental Clinic. Hawa ni wataalamu wa kinywa na meno, wamebobea huko. Tunawashukuru sana kwa kutuwezesha kurusha matangazo haya. Lakini pamoja nami nikushukuru Gerard Peter kwa muda wako, nikushukuru mtumishi wa Mungu Benson Samuel. Lakini nyuma ya kamera tunaye Mr. Ton ambaye ndio ametuwezesha kupata mambo haya yote live. Lakini fundi mitambo wetu kule tunaye Innocent Minja na ni fundi mitambo aliyobobea, tuko pamoja nao. Pamoja na mimi mwongozaji wa kipindi hiki ni mtumishi wako Reverend Father Peter Undole. Mpaka wiki ijayo tutakapokuletea mahubiri au tafakari ya neno la Mungu mahali hapa. Mungu akubariki sana. Twende kwa pamoja, nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Makofi kwa Bwana Yesu. Asante sana.